Jamani, hili jambo nimelileta hapa ili tuweze kusaidiana. Mama huyu nimezungumza naye, ameibiwa mtoto. Ameibiwa mtoto wake wa miezi 9, na huyo mtu alomwibia mtoto anasema alijenga mazoea takriban kama wiki moja hivi nyumbani kwao pale kwa mama yake, anasema. Kwa hiyo baadaye akatafuta mpaka udada anapokaa akapajua, yani alikuwa amedhamiria. Akatafuta mpaka anapokaa akapajua, akaenda akamuiba mtoto wake. Sasa tumsikilize huyo mama maelezo yake, jinsi mama alivyokutana naye na mpaka alivyomchukua huyo mtoto.
Ilikuwa hivi, mimi nilikuwa napika ndani. Huyu mdogo dada kaka yake nimempa ili abembeleze, sio abembeleze, akae naye maana alikuwa alii wala nini. Yule msichana huwa tokea hapo mwanzo ana kama wiki ametuzoea tu ghafla, tumjui wala tumfahamu.
Alikuwa anakuja hapo kwenu?
Alikuwa anakuja huko kwa mama, nishakutana naye kwa mama kama mara moja mara mbili.
Kwa mama wapi?
Kwa mama huko huko tunakaa naye jirani. Baada ya kukutana naye akasema tu mimi nimempenda huyu mtoto, yani jamani, na mtoto wa dadangu hivi hivi Arusha amefariki amemwacha. Kwa hiyo nampenda kweli huyu mtoto, nipe basi niende naye. Nikamwambia mtoto huwezi kwenda naye kwa sababu anasumbua. Hamna jamani, kwani anakula nini? Nikamwambia hatumii chochote zaidi ya uji. Akasema sawa basi mimi lakini nimempenda, nitakuwa nakuja kumuona kila saa. Sasa mimi sikutaka kumwambia nakaa wapi, nikaa tu nimemwacha tu ili awe anakuja hapo anapotaka yeye.
Hapo kwa mama.
Hapo kwa mama, sijui atakuwa ananikuta anajua mwenyewe. Sasa mama alikuwa amesafiri, toka amesafiri mama sijakanyaga tangu hapo nimekutana naye hiyo siku. Nakuja kushangaa juzi analetwa na kijana wako kwa ambaye akiwaga mama ana kazi ndogo ndogo labda za kumtuma shamba kukata kuni, huwa anamtuma huyo kijana kanikatie kuni, kanifanyie hivi, anaenda. Sasa anakaa amemleta. Nimekaa nashangaa kwangu sasa tunapokaa na huyu.
Amemleta kwako?
Nimekuja odi dada, odi dada, ananiita jina langu, nikamwambia karibu, nikamuuliza huyu mwanangu kwani nani? Akaniambia fulani. Kaja peke yake, yupo na fulani na dada yule anakujaga kule kwa bibi. Sasa haya nakuja. Nikatoka nje namuona yeye. Kamuuliza dada, vipi? Una shida kwani? Akasema sina shida tu, nimemfuata rafiki yangu, yani nimemisi.
Rafiki yake ndo nani?
Ndo mwanangu rafiki yake, sijui rafiki huo alianza na lini sijui. Fuata rafiki yangu, yuko wapi? Nikamwambia kalala. Jamani mimi jamani nimemfuata yeye tu, yani nimemisi kweli, wakati kamuona sijui mara mbili anasema kamisi. Nikamwambia bado kalala, akiamka labda sawa. Basi mimi sikai, naondoka. Nikamwambia hamna shida, mimi nipo tu, nilikuwa nataka kutoka kwenda dukani, nitaondoka kidogo. Hamna shida, na mimi nikuja kupaona kumbe unakaa hapa, nitakuwa nakuja. Mimi sikumzingatia, nikajua labda ni masiala, kwa sababu mtu sijai kumuona, sijai kumkuta sehemu yoyote, wala sijui ile sura. Nikanizoea tu hivyo. Sasa nikamuitika tu kama kumuitika, afu mimi nikampuzia. Alivyotoka na mimi nikafunga mlango, nikachukua kikapu changu nikaenda dukani. Sasa jana ndo nimekaa, ndo namuona sasa rasmi kaja na mfuko wake. Dada dada, huyu mwanangu akaniita, mama, kuna mtu tena nje yule wa jana. Haja, haya mwambie nakuja. Nikatoka nje. Nikasalimiana naye. Baadaye akaniambia shoga yangu yuko wapi? Nikamwambia yako. Jamani nanili rafiki yangu yuko wapi jamani, nimemzoea. Nikamwambia kalala. Sasa nafanyaje? Nikamwambia kalala, sasa tunafanyaje? Wewe kalala tu. Mimi nilikuwa nimemiss jamani, nimekuja sasa leo nimekuja kushinda kabisa. Nimekuja nishinde hapa hapa. Nikamwambia ushinde kwanza nikaguna. Umesema unaenda kwa fundi. Kwa fundi haina shida, sina haraka, nitaenda tu. Nimekaa mtoto akaamka. Kuamka akasema mlete shoga yangu. Nikamwambia sijamuogesha, maana hata hivyo kulala kwake amewahi kuamka kwa sababu alikunywa uji alafu akalala hapo hapo. Ina maana nimemlaza bila kumuogesha, ndio maana amewahi kuamka. Kwa hiyo namuogesha, ngoja siwezi kukupa akiwa hivi. Akasema hamna shida, wewe mlete tu, wewe mlete tu, kwani ana shida gani? Sababu namuona kama ni binadamu, ni dada tu wa kawaida, mrefu, mtu tu wa kawaida. Sikuwa na manani kwamba yani labda atakuwa na nia mbaya. Lakini baadaye akaniambia kwa fundi hapa wapi? Nikamwambia kwa fundi huko barabarani. Mbona tu ukielekea huko barabarani mafundi hata wanakuonesha tu wenyewe kwamba hapa kwa fundi, fundi nguo. Akaniambia mimi niko basi naomba mtoto niende naye. Huko nisichelewe hata kurudi, naenda tu kupinda pinda nguo zangu. Nikamwambia kwa fundi huko atakusumbua huyu, labda huyu mwache tu na kaka yake hapa. Hapana, narudi tu sasa hivi. Kwani anakula biskuti huyu? Nikamwambia biskuti hajaanza kula. Anakula nini? Nikamwambia huyo ni uji tu. Jamani, hata hali kitu kingine.
Nikamwambia atumii. Sasa itakuwaje jamani? Anaanza kumuita muita huyu. Mwache huyu akacheze, anamwambia, ananiambia. Nikamwambia huyu hapa hawezi kwenda kucheza. Sababu anatakiwa akachote maji, anatakiwa akae na huyu mtoto. Alafu mimi napika humu, hawezi kwenda kucheza. Mwache tu bwana, mimi huyu nambembeza mimi. Mimi nimwache tu. We Masudi nenda, anamwambia. Nikamwambia Masudi nikuone muondo. Huyu akawa amenisikiliza. Sasa mimi nipo sasa, ndo mtoto nishamuogesha, nishamvalisha. Kaniambia umeshamvalisha tayari? Namuomba niende basi kwa huo fundi. Fundi wapi? Nikamwambia fundi yupo barabarani, ila huyu mwezi, huyu katuzoea tu sisi hapa hapa nyumbani, mwingine hauwezi kwenda naye. Akasema hamna, lakini kweli analialia. La shoga yangu unanikataa sasa hivi, unanikataa leo. Kawa namsikiliza tu anachoongea, anaongea mwenyewe, anaongea na mtoto. Mimi nikaachana naye, nikaingia jikoni, nikawa namenya ndizi. Sasa ilikuwa ni mchana, uji nahisi unakaribia kuisha tumboni, ngoja nimwandalie chakula kile, ndizi ndizi zile pate kula. Nikamwita huyu, ni ili nitakuwa kule jikoni nitajisahau. Nikamwambia Masudi, naomba mdogo wako huyu mchukue, kaa naye hapo mlangoni, kama unashindwa kukaa kwa sebuleni, labda unaona upweke, dili la mwenzio labda yupo, kaa naye hapo mlangoni, hamna shida. Akawa amenielewa. Kumbe yule dada anazunguka, anasimama simama, mara akashika mfuko wake, mara kaacha, mara mimi anamchungulia, hajui kama mimi namchungulia. Huyu hapa nilimuita, shahidi yeye mwenyewe aseme. Nikamwambia mwanangu, nakuomba asisubutu hata kukwambia naomba mtoto, maana sijamuelewa, nahisi mwizi. Sikukwambia hivyo Masudi? Mpaka mara tatu. Umesikia Masudi? Huyu mwizi. Huyu anaonekana mwizi, mimi simuelewi, maana maneno yamekuwa mengi. Akawa amenielewa. Akatoka nje, akili wangu ikawa hajalizika. Nikamwita na Masudi, akaniitika. Njoo. Umesikia mwanangu? Naomba usimpe hata akikwambia hata robo usimpe, akikwambia namuomba mtoto. Wewe jaribu, akisema tu namuomba mtoto mwambie jaribu kuniita mama, afu mimi nitajua kwa sababu nishakwambia hapa. Huyu sio mtu mzuri namuona. Maana akai, maana kunikiti akukaliki, chini akukaliki. Hatua mara katembea paka pale kaenda, katembea paka, yani hata nikawa simuelewi. Lakini huyu sasa sijui yule dada alikuwa na akili gani. Akamwambia tu hivi kimya kimya, hapo sikusikia tena. Naomba tu twende tutembee tembee tukamnunulie mtoto hata angalau juisi, sijui alimwambiaje, ni amemwambia tu tukamnunulie mtoto vitu. Huyu naye anajivuta tu, anajivuta mpaka wamefika hatua mbali kidogo. Hatua mbali kidogo akamwambiaje, pale kuna mfuko wangu, kuna chaji yangu, naomba kaniletee. Kumbe huyu anageuka mwenzie huko anasimamisha pikipiki kwenda na mtoto.
Akapanda pikipiki.
Ehe, maelezo ya huyu baadaye. Mimi nishamenya ndizi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, moyo ukafanya pa, yani kama umetoka. Nikasema mama umetoka. Nikatoka tu nje. Toka nje simuoni huyu, simuoni mtoto, simuoni yule dada. Nikachukua viatu vyangu, yani nikachomeka tu viatu, nikatoka mbio. Toka mbio naona barabarani kule sioni hata pikipiki wala watu, naona tu yani nikawa tu nakimbia nakimbia mpaka kule barabarani nakutana na huyu, jasho linamvuja, machozi yanamtoka. Mama, yule mtu alionituma chaji nimekuta pale hayupo, nauliza pale watu njiani wananiambia mbona huyo mtu kapanda pikipiki sasa hivi. Ndio hapo nilipochanganyikiwa na kuanza kupiga mayowe barabarani kama mwehu. Yaani nusu nigongwe na magari. Ndio ilivyokuwa tu hivyo. Baada ya hapo nilitoka nikaenda kituoni, maana watu kila huyu kakwambia hivi, huyu kakwambia pole, huyu kakwambia hivi, nikazidi kuchanganyikiwa. Kwenye kuniambia tu nenda polisi, niliongoza mpaka polisi. Ndio wa kike.
Mtoto wako wa kike wa kiume?
Wa kike, Teddy.
Anaitwa nani? Nani?
Teddy.
Teddy.
Nangu ni maji ya kunde tu, rangi yake kibonge kibonge, kina afya
Ni kibonge kibonge.
Wewe si unaona picha yake hapo?
zake tu. Yaani humu ningemuona ana alama ile labda mvue, ana tu dawa tu alifungwa dawa.
Nimefunga dawa nyeusi.
Nyeusi zile wanazofungaga.
Alafu na ana
Na afu nywele, yani nywele zake, yani kama alitaka kuwa na uwalaza afu huku mbele zimelala kidogo. Yani uwalaza umepita tu hivi, ila ana nywele, ila tu kama kwa mbali ukimwangalia kuna uchanga alikuwa ana nywele. Ila humu zimelala lala kidogo.
Kwenye kiuno hapa kama kungua nguo.
Kama lile kovu anazaliwaga nayo yale, yale wanazaliwaga nayo yale.
Ana kwenye kiuno.
Analo kiuno kalio.
Kile kile kiuno kidogo hivi.
Yaani ukimgeuza huku nyuma.
Ndo alama zake hizo.
Ndo alama zake. Na nyingine anatambaa,
Anatembea, anatambaa.
Anatamba, anasimama simama kwa hata hivyo sema hajaanza kusimama vizuri.
anasimamia. Ndo alikuwa anaibia kujiachia.
Kwa maji ya kunde. Maji ya kunde afu mnene mnene.
Mnene mnene tu wastani. Mweusi.
Urefu wake anafika kama shangazi, ila yeye mwembamba. Yaani yeye mwembamba, afu mrefu tu, yani kakoma koma tu, yupo yupo tu, wa kijijini sio wa kijijini. Yaani yupo yupo tu. Simuelewi elewi mpaka nilishamuuliza mdogo wangu, mbona simuelewi wa kijijini wa mjini, maana yupo yupo tu. Mrefu. Nguo yake alikuwa anapenda kuvaa gauni yake moja tu. Sasa siku anakuja kupale kuniibia mtoto alivaa nani hii, haya magauni marefu meusi sio anayahitaji mabaibui.
Baibui.
Na mtandio wake ndo alivaa hivyo.
Baibui na mtandio.
Ndio.
Sasa kikubwa jamani, tushirikiane tu popote utakapoona mtoto huyo, picha yake hiyo. Mwenyewe mamake kama alivyosema, mtoto wake ni mnene, ni maji ya kunde, ni rangi ya brown, yani sio mweupe wala sio mweusi. Sio mnene sana, kanene nene tu kama kanavyoonekana kwenye picha. Na huyo mama alomchukua mtoto kama ulivyomsikia alivyosema ni mwembamba, mweusi, mrefu, anavaa baibui. Kwa hiyo ukimuona mwanamke wa staili hiyo yuko na mtoto, pengine analia sana, au unaona kwamba hujawahi kumuona na mtoto, unamuona na mtoto yuko naye, unaona kabisa kwamba mtoto hamwezi, maana watu wa hivyo huwaga watoto huwa hawawezi, wanaendaga kuwatesa tu. Mtu anachukua mtoto kama hivyo, hata maziwa hawezi kumpa, uji hawezi kumpikia, yani inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ukiona tu mtu yuko kwenye mazingira hayo mabaya na mtoto, toa taarifa kituo chochote cha polisi, au wasiliana na mimi haraka tu, au namba hizo za wazazi wa mtoto ziko hapo, tutaziweka uzione. Kwa hiyo ndio hivyo, tushirikiane wote kwa pamoja ili mtoto aweze kurudi kwa mama yake Kibaha.
Kwa hiyo inaniuma, nimempata kwa tabu. Yaani mtu anakuja kumbeba hivi hivi.
Tangu jana hujala.
Siwezi kula. Sijakula chochote, naomba tu maji.
Sasa unakula mwanangu jamani.
Nasonga ugali ule unaiva kabisa. Mwanangu sijui anakula au anapewa nini, ziwa ndio ile hapa.
Maziwa yamevimba.
Mwili nauma.
Sijui anaenda kaenda kumpa nini.
Ananiuliza mbona anakula biskuti? Hata mimi siku moja sijai kumpa biskuti wala pipi. Yaani tu kumpa uji na vindizi ndizi na viazi basi. Nenda kumpata majuisi yana makemiko yale wakati bado. Kala nini toka jana saa 8, saa 8, saa 7. Alimpa nini njiani? Mimi nakaje nakula.